Wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Hadithi ya kwanza katika mlango huu, Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi ameiweka hadithi ambayo ni katika hadithi muhimu sana za mambo ya aqida, mambo ya itikadi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, na mara nyingi kitamkwa Abi Huraira, pengine wengine twashindwa kumkumbuka huyu ni nani huyu. Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi, faluqiba bi Abi Huraira, akapewa nickname ya Abu Huraira, lakini yeye ni Abdurrahman ibn Sakhri ad-Dawsi, moja wa almukathirina katika wapokezi waliopokea hadithi nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ya kurubia kwa wasiopenda maswahaba kusema kwamba huyu alikuwa muongo. Liyadhu billah, mtu hawezi kuwa sahaba wa Mtume miaka michache alafu ahifadhi hadithi nyingi namna hiyo. Kumbe yeye alikuwa kijana kijana na alikuja hasa kwa hilo tu, amsahibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, achukue kwake ilmu, na alikuwa na kichwa kizuri kweli. Wale wanaitwa telegraphic, ni mageniuses, telegraphic memory, yani kichwa kinanasa mpaka ya kurubia kuwa kama ni kanda inayonasa vitu. Ndivyo alivyokuwa Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi almaarufu bi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake akisema. Sasa hii ni hadithi al-Qudusi, hadithi inayokuja kwamba Mtume qala, alisema, qala Allahu ta'ala. Hii ni hadithi al-Qudusi, ni maneno ya Allah ambayo Mtume ametunukulia kutoka kwa Allah. Hadithi za kawaida ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi al-Qudusi daraja yake ni juu, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo Mtume anatunukulia kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tofauti yake na Qur'ani ni nini? Kwa sababu Qur'ani kalamullah na hadithi al-Qudusi kalamullah. Tofauti yake ni nini? Ni kwamba Qur'ani yaweza kutumika fi taabudi, ay fi sala, katika swala, lakini hadithi al-Qudusi huwezi kuitumia katika swala. Hiyo ni tofauti kubwa tu, inatosha sisi wa kawaida kujua hivyo kwamba uwezo ukaswali na hadithi al-Qudusi ingawa ni maneno ya Allah. Aha, asema nini Mwenyezi Mungu? Ana aghna shurakai ani shirki, ana mimi Mola wenu, aghna shurakai, ni mshirika ninayejitosheleza kuliko washirika wote. Ani shirki, nisiyehitajia kushirikishwa na jambo lolote au na mtu yoyote. Ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mwenye kujitosheleza nisiyehitajia kushirikishwa na mtu yoyote au kitu chochote. Man amila amala, mtu yoyote atakayefanya kitendo chochote, ashraka fihi ma'i, akashirikisha ndani ya kitendo hicho, ma'i, pamoja na mimi, ghairi, Asiyekuwa mimi au kisichokuwa mimi, ukafanya kitendo chako halafu mle kwenye kitendo kile ukamshirikisha na asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema taraktuhu wa shirka, mimi nitamwacha na hicho anachonishirikisha nacho, au na huyo anayenishirikisha naye. Yani huyo unayemshirikisha, mtu anayemshirikisha naye Mwenyezi Mungu anamwachia. Kama ulikuwa unataraji malipo, hutapata kwa Allah, utapata kwa huyo au kwa hicho ambacho unamshirikisha nacho. Alhadith rawahu Muslim fi Zuhdi. Hadithi hii kaipokea Imam Muslim kwenye sahihi yake kwenye mlango unaitwa Az-Zuhud, mlango wa kumcha Mwenyezi Mungu kwa upeo wa juu kuliko yote. Babu man ashraka fi ilmihi fi amalihi ghairullah, mlango anayeshirikisha katika vitendo vyake asiyokuwa Allah. Wa lughatul hadith, katika hadithi hii maneno ashraka fihi ma'i ghairi, ay qasada muraata ghairi llahi au tasmi'uhu, amekusudia kuonyesha asiyekuwa Mwenyezi Mungu kitendo hicho, au kufanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu asikie. Katika maneno itakuwa ni kusikia, kwenye vitendo itakuwa ni kuona. Kwa hiyo yote mawili ahatahu Allah, Mwenyezi Mungu kayazingira yote mawili. Kama wasema kwa nia wanisikie, kama alivyokuwa anazungumza shekhe hapa, ulikuwa wasoma Qur'ani vizuri, ghafla sasa unaona watu wanaongezeka, unaamua ngoja nitie na ladha nyingine ili wajue mimi nani. Hapo unachokifanya wewe ni asum'a. Asum'a ni shiriki ndogo. Hapa Mwenyezi Mungu ndio maana azungumza habari ya kwamba kitendo au kusikia, kwa sababu asum'a wa riya hizi ni shirki, mbali ya kuwa ni katika ya madhambi makubwa al-kabair, lakini pia ni shirki. Maanake kama ni watu waone, maanake wewe unataka sasa sio Mungu aone, watu waone. La'allahu yastafidu minhu malan. Unafanya hivyo kwa lengo gani? Mara nyingi ni pengine unaweza kupata ifada ukanufaika na mali. Watu wanaweza wakatoa pale chochote, wamefurahishwa na kusoma kwako, wamefurahishwa na maneno yako, labda wanaweza wakakupa chochote. Lengo ndio hilo. Au jahan, au labda unataka jaha, unataka hadhi, upate ukuu fulani hivi utastafidi. Kwa hiyo unataka watu waone au wasikie kitendo chako. Au thanaan, au wakati mwingine kusifiwa tu, upate chochote ile wasifie tu kwamba yule bwana kiboko. Taraktuhu wa shirka, maneno hayo taraktuhu wa shirka kinayatun an ihbati thawabihi wa hurmanihi min ajrihi, ni maneno kinaya, yani yanasimama kumaanisha nini? Kitendo cha mtu huyo thawabu zake habitat thawabu, thawabu zake zimeporomoka, wa hurmanihi min ajrihi, na kwamba na ujira pia hapati. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia watu, idhhabu ila ma kuntum tushrikuna bi, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mnanishirikisha nao, fandhuru, muone watakachokulipeni ni nini. Ndio ile taraktuhu wa shirkahu, tamwachia huyo. Wa afada alhadith, na hadithi hii inatufidisha nini? Qala Ibn Alani, anasema Ibn Alani, itlaqu shirk ala riya. Hii hadithi imekuja kuingiza shirki katika kosa la ria. Ria ni katika matendo, ndio kuna ria, inaitwa ria kama ni tendo. Kama ni maneno inaitwa asum'a, kwa sababu watu wanataka kufanya nini? Wasikie. Sasa hadithi hii inakuja kuingiza Kosa la shirki katika kosa jingine la riaa. Ukifanya riaa inaingia ndani yake na shirki. Wa huwa shirkun khafi, nayo hii ni shirki ndogo. Wa huwa in kana la yakdhah fi asli al-iman, ingawa haimng'oi mtu katika asili ya imani, lakin yubtul thawaba asli al-a'mali, inabatilisha thawabu za asili ya matendo. Tendo asili yake ni upate thawabu. Sasa ukishaingiza aria wa sum'a, inabatilisha katika amali zako ambazo ungepata thawabu. Kwa hiyo hii ni hadithi muhimu sana, hadithi al-Qudsi, ambayo inatakiwa tujipime sisi tunapofanya kitendo. Je, nafanya kwa ajili ya nani? Kuna kisa cha sahaba anaitwa Said ibn Amir al-Jumahi, kinaingia hapa. Said ibn Amir al-Jumahi radhiallahu anhu alikuwa kijana mdogo sana wakati vita vya Badri vimepiganwa. Yeye alikuwa bado mdogo na yuko Maka, yuko katikati ya ushirikina. Sasa wamepigwa watu wa Maka, wamerudi mjini ni kilio, Maka wameuawa yale masanadiduhu, kina Utba ibn Rabia wameuawa, kina Abu Jahali wameuawa, mji umeingia huzuni. Wakati wanarudi jeshi la Makureshi wakamkamata swahaba wa Mtume radhiallahu anhu anaitwa Khubayb ibn Adi, wakambeba mpaka Maka. Wamefika Maka wakaamua kumtesa, wanamtesa kweli kweli, na huku anamwambia atuhibbu anna Muhammadan an yakuna fi makanik wa anta najun fi ahli baitik, wewe waonaje ungelikuwa nyumbani kwako na mkeo na watoto wako na Muhammad awe hapa tunamfanyia hivi? Khubayb anamwambia wallahi inni la uhibu an tusiba Muhammadan shauka, wallahi mimi sipendi huko aliko Muhammad hata mwiba tu umchome, sembuse awe hapa mnamfanyia kama mnanifanyia mie. Said ibn Amir al-Jumahi mdogo amejumuika katika wanaoshuhudilia hilo onyesho la kuteswa swahaba wa Mtume kama kulipiza kisasi kwa Makureshi kuuawa. Mwisho, tusiende refu na kisa hiki sababu tuna lengo kwa Saidi mwenyewe. Khubayb akawaambia, law shitum an tatrukuni arqa raqataini qabla masraghi, lau mngeniruhusu nisali rakaa mbili kabla sijauawa. Allahu akbar! Leo sisi swala za tupita, tuko bukheri wa afya majumbani mwetu, uko dukani kwako, uko ofisini, uko kijiweni tu, sala zinapita. Huyu yuko sakratul mauti hiyo hapo, na anajua mimi nikiuawa ni shahidi, bado anaikumbuka sala, anasema mngeniacheni swali rakaa mbili tu. Wakamwambia hizo ndo zitakuokoa, kama unataka swali basi. Akaelekea kibla. Anayetusimulia sasa ni Said ibn Amir Jumahi, anasema raaitu Khubayban yatawajjahu ila alkaaba, nikamuona Khubayb anaelekea alkaaba. Fakabira Allah, akamtaja Mwenyezi Mungu, akamkabiri Mwenyezi Mungu, akaingia kuswali rakaa mbili. Akaswali rakaa mbili khafifatani, manake ingekuwa ni kuchelea kufa, angeendelea kuswali rakaa ndefu zaidi. Alipomaliza akasema, walaula anni khashitu annakum taquluna atla'tu salata jaz'an min almauti la atla'tuha, lau msingelihofia mngeona nimesali sala ndefu, kwamba labda naswali hivyo nikiogopa kuuawa, ningeiswali ndefu na nzuri kuliko hivi ilivyokuwa. Kisha anshada yaqul, Kisha akatoa mashairi ambayo yameandikwa leo kwenye kumbukumbu ya Khubayb bin Adi. Anasema, walastu ubali hinu uktalu muslima fi ayi jambin kana min Allahi masra'i wa dhalika lidhati lilah in yasha yubarik ala awsali shilwa mumazzai. Anasema walastu ubali, na wala mimi sijali, hinu uktala musliman, nitakapouawa nikiwa Muislamu wala sijali mimi. Wadhalika lidhati lilah, na hii ni kwa dhati ya Allah, kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. In yasha, akipenda mwenyewe, yubarik ala awsali shilwa mumazza'in, atabariki kwenye vigogo. Ukikata mti kinabaki kile kinaitwa shilwa. Allah atabariki kwenye hicho kigogo, vitatoka vichipukizi, yani wataibuka wengine watakaopigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma suliba, kisha akasulubiwa juu ya mti, hata mata, mpaka akafa. Said ibn Amir Jumahi mdogo anaona lile tendo. Alikuja akawa mkubwa, akahamia Madina enzi za Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab akamfanya kuwa gavana wa mji wa Khims. Khims ni huko Sham. Sasa siku moja wakaja mahujaji kutoka Khimswa, walipomaliza hija wakaja mpaka Madina kumtembelea Amiri al-Mu'minin. Walipofika akawaambia, ahlan bikum wa marhaban, karibuni karibuni sana. Vipi hali ya huko mnakotoka? Wanaambia hali yetu bwana nzuri ya Amiri al-Mu'minin, lakini sisi tuna mashtaka juu ya kiongozi wetu. Amirukum, man amirukum, amiri wenu nani? Wakamwambia Said ibn Amir al-Jumahi. Umar anamjua Said ibn Amir al-Jumahi. Akamwambia haya, madha tashtakunahu, mnashtakia nini? Wakamwambia hivi, huyu bwana kuna siku moja katika masiku ya mwezi huwa haji kazini, halafu ukienda kugonga mlango kwake huyu hafungui, hasa usiku. Na shtaka la tatu, huyu bwana akiwa mbele ya hadhira huwa anatetemeka, anashikwa kama kifafa hivi. Sasa anatutia aibu, amiri anafanya mambo ya namna hiyo bwana. Basi Umar bin Khattabi na uadilifu wake akamwambia nimekusikilizeni. Akafungasha, akamwambia hii mali chukueni, kampeni amiri wenu kwa ajili ya mafakiri, na hii nyingine kwa ajili yake. Aha, aliwaambia niorodhesheni majina ya mafukaraa wenu, mafakiri wenu. Wakamwandikia majina. Umar aliposoma anakuta jina la Said ibn Amir Jumahi. Akawauliza, man hadha Said, huyu Saidi huyu yupi huyu? Wakamwambia amiruna, amirukum faqiru, amiri wenu nyinyi fakiri. Maanake ingekuwa hata maskini afadhali, fakiri. Wakamwambia naam. Basi ndio akatoa na fungu maalum, zilikuwa dirhamu 1000 kwamba mkampe, na hizi nyingine agawie mafakiri. Wakafika, walipompa salamu, wakampa mali ile, akagawa hiyo ya maskini, hizo dirhamu 1000 akaenda nazo nyumbani. Alipofika anaingia nyumbani, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani amemwona mke wake tu, baada ya salamu likafuata tamko la istirjaa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke wake akarudia tamko hilo pia, kisha akamuuliza madha haswala, kitu gani kimetokea? Amata amirul mu'minin, amekufa amirul mu'minin? Said ibn Amir akamwambia la, bal a'dham min dhalik, lililotokea ni kubwa kuliko hilo. Ayusabu almuslimina, waislamu wamevamiwa labda. Akamwambia la, bal a'dham min dhalika, kubwa kuliko hilo. Akamwambia haya, lipi hilo kubwa kuliko hayo mawili? Said anamwambia mke wake, dakhalat alayya dunya dakhalat alayya alfitna, fitna imeingia kwangu.
Mkewe hajui fitina yenyewe ni ipi, akamwambia takhallasu minha, kama fitina imeingia basi si uiepuke. Akamwambia dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, imeingia dunia kwangu iniharibia akhira yangu. Njoo uangalie kilichokuja. Anamfungulia mfuko na dirham 1000. Kabarat, akapiga takbiri mwanamke akasema alhamdulillahi alladhi aanana min khidmatik, Allah ashukuriwe ambaye ametutosheleza tuhitaji tena khidma yako wewe. Manake alikuwa anahudumia watu wake kwa sababu hawana mtumishi. Sisi leo tuna mahouse girl, mahouse boy, manini. Angalia swahaba wa Mtume hana mtumishi. Said anamwambia hivi, wewe huna kheri yoyote ile unayokusudia wewe mwanamke, wewe huna kheri wewe? Akamwambia mume wangu, kheri, mimi nataka kheri. Akamwambia basi njoo nikuonyeshe kheri. Nuqassimu hadha ila faqiri hadha wa armalatu hadha wa miskina hadha wa yatimu hadha, tugawe hii kwa maskini, kwa mayatima, kwa wajane, tugawe hii. Wakagawa, akabakiza kidogo. Sasa siku akaja Umar bin Khattab, mahalu shahid. Umar bin Khattab akafika Khimsa, anaelekea wapi? Baitul Maqdis. Baitul Maqdis wakati huo imetekwa. Sasa Umar kaitwa, akakabidhiwa funguo za mji, akapita pale Khimsa, akaita mkutano, akamwambia amiri, hawa watu wanakushtakia. Na nini wanashtakia tena ya Amir al-Mu'minin? Wanasema hawa bana, wanasema wewe kuna siku moja hautoki nyumbani kwako kuja kuwahudumia. Kweli si kweli? Akamwambia Amir al-Mu'minin, ni kweli. Kwa nini? Akainama Saidi na machozi yakamtoka. Alipoinuka akasema, wallahi laula annaka saaltani, lau sio wewe kuniuliza swali hili Amiri al-Mu'minina, ma akhbartu ahadan, nisingelimwambia yoyote. Jinsi walivyokuwa wanaogopa ria sum'a, singemwambia yoyote. Kwa kuwa unaniuliza na ni kesi imekuwa kwamba nashtakiwa, sina budi niseme sasa. Ya Amir al-Mu'minina, laisa alayya fi jasadi hadha siwa hadha thiyab. Amir al-Mu'minina, kwenye kiwiliwili hiki sina nguo nyingine, ni hii tu. Fa ana aghsiluhu shahran maratan wahida, naifua kwa mwezi mara hii mara moja, na nikifua kwa kuwa sina nguo ya kutokea ndio hubaki nyumbani tu. Subhanallah. Umar kashangaa. Waliomshtakia kwa Amiri al-Mu'minina wamebaki wamedua. Hawa wanasema wakibisha hodi usiku haufungui wewe. Akamwambia naam, sadaku sadaku ya Amiri al-Mu'minin, wamesema kweli, lakini hivyo hivyo na hili ni kwa kuwa umeniuliza tu, vinginevyo singesema. Haya, sababu ni nini? Akamwambia ya Amir al-Mu'minin, qasamtu naharan lahum wa laylan lirabbi, nimegawa mchana kuwahudumia na usiku nimemgawia Mola wangu. Huwa niko kwenye ibada, labda wakija niko kwenye ibada. La. Na jingine wanasema wewe utetemeka mpaka unazimia ukiwa mbele za watu, shida nini? Ndio kile kisa sasa. Akasema ya Amir al-Mu'minin, nakumbuka siku alipouawa Khubayb ibn Adi na jinsi alivyokuwa anasali rakaa mbili na jinsi alivyotoa maneno yale, basi huwa naingia hofu kwamba kwa nini sikuweza kumnusuru swahaba yule aliuawa mbele yangu, kwa nini sikuweza na mimi niuawe pamoja naye? Leo mimi niko hai, swahaba yule alishauawa. Kwa hiyo nikikumbuka huwa mwili unatetemeka na sisimka ya Amir al-Mu'minin. Ndio hayo tu, kama kuna nilokosea basi sam'an wa ta'a, mimi niko nasikiliza amri yako nitatii. Kama unanitoa, maana Umar alikuwa hana mchezo kutoa kwenye madaraka. Alimtoa gavana wa Azerbaijan, kaja amegonga kwa Umar, Umar kamuitikia, anaingia ndani anamkuta anacheza na watoto Umar. Gavana anamwambia mithluka ya Amir al-Mu'minin tal'ab ma atfal, Mfano wewe kiongozi mkubwa wa dola unacheza na watoto, akamwambia ehe, wa madha tafal fi ahli baitika, wewe ukiingia nyumbani kwako na wanao unafanyaje? Akasema idha dakhaltu sakata natiq, mimi nikiingia aliyekuwa anazungumza hufyata. Kiongozi unatakiwa uwe namna hiyo. Umar akamwambia yaktazilu amrana dhalhini, kuanzia sasa hivi huna cheo. Idha lam tarfiku fi ahlika fa kaifa tarfiku fi ummati Muhammadin, kama huwezi kuwa na huruma na watu wa nyumbani kwako wanao, ukiingia na tuko na wengine humu tupo. Tupo na wengine tukiingia watoto wanaenda kujificha kaja. Mpaka waitwe labda njoni hapa, na wakija wanaogopa. Ukifika kwenye nyumba kuna vitu viwili vya kukujulisha nyumbani hapo pakoje: wanyama na watoto. Kama kuna paka, ukifika ukaona paka anakimbia, ujue kabisa hapo nyumba hiyo hakuna amani. Na watoto kama wanakimbia. Kwa hiyo akamuuzulu kwa sababu hiyo. Sasa ndugu zangu, muda umekwenda, lakini angalia sahaba huyu anaogopa kusema na anamwambia Amiri Mu'minin, kama sio wewe kuniuliza ni kesi nisingesema. Sisi ndo haya unaambiwa kwamba bwana, mashaallah umeswalisha vizuri kweli kweli, alafu unaongeza sio tu hilo, na swaumu pia nayo hapa. Jazakallahu khairan, mfano mzuri sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.